Wa West TV.
Na mtazamaji wa West TV, tuko live, tuko mubashara hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Uwanja huu umefanyiwa marekebisho kuelekea mchezo wa Africa Football League kati ya Simba Sports Club dhidi ya National Al Ahly. Hapa tupo kwa ajili ya kukuonyesha namna ambavyo uwanja unaonekana kwa nje, lakini pia namna ambavyo uwanja unaonekana kwa ndani, na hapa ni nje kabisa namna ambavyo uwanja unaonekana. Zile logo za Africa Football League hivi ndivyo zinaonekana hapa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, kwa nje kabisa. Hapa ni Lupaso, wanakwambia Lupaso kwa Mkapa hatoki mtu. Lakini geti la nje kabisa ni hili hapa likiwa linaonyesha bango kubwa kabisa kwamba hapa ni Benjamin Mkapa Stadium, uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Na huu ni muonekano wa ndani ya uwanja wa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Ngoja sasa tuingie ndani tuone namna ambavyo uwanja unaonekana kwa ndani, namna ambavyo uwanja huu unaonekana kwa ndani. Mtazamaji wa West TV, endelea kuwa pamoja na sisi, usisahau kutoa maoni yako, comment, ku like na kushare, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Mkapa Stadium kuelekea mchezo wa Africa Football League, Simba Sports Club dhidi ya National Al Ahly.
Nani? Kipindi gani? Kipindi jamaa anaongea huyu nani meneja? Wakati meneja anaongea.
Alikuwa anahojiwa si nani?
Meneja ndiye anahojiwa kuonekana. Huyu jamaa alitoka saa hizi hapa kwa suti.
Bana leo umehoji tena. Sasa mimi naye kwa nauza nyama.
Unataka hii hapa? Umechukua.
Oh, na show zinaendelea.
Meneja.
Kitu hicho hapo.
Meneja. Sasa mbona
sisi bidhaa hapa.
Ndio wanananiliu wanamalizia
Set.
Kwa sasa hivi na birthday yangu naja kujitia Benjamin Mkapa kwenye geti.
Hapa ni utalii mzee.
Hivi. Naam, kama ambavyo unaweza kutazama, hizo ni screen za matangazo za kidigitali zikiwa zimeshafungwa, lakini pia majaribio yakiwa rasmi yameanza usiku huu hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kama ambavyo unaweza kutazama, mainjinia wakiendelea na shughuli yao ya kuhakikisha kwamba kile ambacho walikuwa kikifanyia kazi kinafanikiwa. Kubwa ni skrini za kidigitali ambazo zinakuwa na uwezo wa kuweka matangazo mengi zaidi kwa wakati mmoja. Hivyo kwa hivi sasa tunahama rasmi kutoka mfumo ule wa kianalojia ambapo tulikuwa tukiweka matangazo yale ya mbao ambayo yanakuwa yamesimama pembeni ya uwanja na tunahamia kwenye matangazo ya kidigitali. Nikukumbushe tu kwamba yale matangazo ya zamani yalikuwa yakikaa basi yamekaa hivyo, basi yanakuwa hayawezi kubadilika badilika, tofauti na hivi sasa ambapo haya ya analog, haya ya kidigitali ambayo yanakuwa yanafungwa yanakuwa na uwezo wa kubadilika badilika na hivyo kuweka matangazo mengi zaidi kwa wakati mmoja, lakini pia na kufikiwa na watu wengi. Kumbuka tu kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa una uwezo wa kuingiza watazamaji 60,000. Hivyo basi kwa kuweka mfumo huu wa kidigitali, basi wale wafanya biashara lakini pia na wale watu ambao huwa wanaleta matangazo yao au huwa wanaweka matangazo yao, basi wanakuwa na uhakika zaidi ya kuwafikia watu wengi zaidi kutokana na matangazo haya ya kidigitali ambayo yanakuwa yamefungwa. Na nikuambie tu kama ambavyo unaweza kutazama matangazo yakiwa yanaendelea kufungwa rasmi. Naam, kama ambavyo unaweza kutazama
Kuingia huko.
mwanangu, sio poa yule manzi.
Yaani wewe utajutia sana kwa maisha yako. Wewe sawa una kosa yani unapata gani?
Ni comment basi.
Ngoja tu nisome comment, nisome tu comment za Tanzania. Juzi tena nimekula bani Insta. Mwaka huu. Hapo tena ndio atazidi kukuza akaunti yake.
Mwanangu yule jamaa ni content creator.
Mwanza kwani yule demu anatoka ana line nyingine, yani ana simu nyingine ambayo anauza. Kwa akitoka hivi ndani, wewe hata usishike simu yake.
Pita mbele na yangu hapo chini aliovaa na leo brand
Lakini jamaa.
Wa West TV,